Hapa
Basi nitamkaribisha mchungaji wa hapa
ili apate kuendelea.
ili aweze kushika muda huu.
Asante, barikiwe sana.
Murakoze cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame.
Muhaguruke.
Waimbaji.
Dukorere Imana mu mashi. Ta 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 ta.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Bantu b'Imana, Imana ishimwe.
Kuna wengine midomo yao bado sijaona inafunguka.
Hari bamwe ntarabona iminwa yabo yugurutse.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi Mungu ni mwema.
Kubw'ivyo Imana ni nziza.
Kama nilivyosema wakati nilipopata nafasi ya kusalimia
Nkuko nabivuze igihe nari nahawe umwanya wo kukuramutsa,
kwamba labda nitasema mengine wakati nitakaposimama,
yuko nza kuvuga ibisigaye igihe nza guhaguruka, kandi
ni kwa sababu tayari nilikuwa nimepata taarifa kwamba nina muda ambao nitakaosimama na kuweza kuzungumza.
nuko nari nza namenye yuko nahawe uwundi mwanya wo nza guhaguruka.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Basi nafikiri hapa ni mgeni, labda nakumbuka kuna wakati ambapo niliwahi kuwepo hapa,
Ni iby'ukuri birashoboka ko ndi umushitsi, ariko ndibuka ko nigeze kuba hano,
lakini najua kwa 90% hapa mimi sio mgeni.
ariko ndazi yuko ku bice 90 ntabwo ndi umushitsi.
Walio wengi mnanifahamu.
Abenshi muri mwebwe muranzi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu kimoja ambacho nataka nikiseme.
Hari ikintu kimwe nifuza kuvuga.
Mungu akifungua njia hakuna wa kuweza kufunga,
Iyo Imana yuguruye inzira ntawe ushobora kuyugara,
hata kama ufanye namna gani.
naho wokora gute.
Kama ni mtu amefungua unaweza kufunga,
Igihe hari umuntu yugaye urashobora kugurura,
lakini kama ni Mungu
ariko igihe ari Imana ntibishoboka,
haiwezekani. Na kila kitu kina muda wake.
kuko kandi ikintu cyose gifise umwanya waco.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa najifunza juu ya Yesu.
Nariko ngerageza kwigisha hejuru ya Yesu.
Nafikiri majina kama nilivyosema, naitwa Pastor Emile, nafikiri mnanifahamu, sina haja ya kuweza kujitaja, sijui mambo yote mnayafahamu.
Nitwa Pasiteri Emile, sinumva yuko umenga novuga byinshi, ibintu byose murabizi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa sina mengi ya kuweza kujieleza zaidi.
Kubw'ivyo sifise byinshi byo kwisobanura.
Yesu
Yesu
alikuja duniani
yaje mu isi,
na kilichomleta,
kandi icyamuzanye
aliletwa kwa ajili aje atukomboe,
yaje kugira ngo aducungure,
lakini haikuwa rahisi juu yake.
ariko ntabwo cyari ikintu cyoroshe kuri we.
Pamoja na kuwa nia yake ilikuwa nzuri,
Hamwe n'uko intumbero yiwe yari nziza,
lakini wanadamu walimpokea vingine.
ariko abana b'abantu bo bamwakiriye ukundi.
Na ndiyo maana
Nico gituma
ukija kuangalia
iyo ugiye kuraba
kuna wengi ambao wanakuwa kama mashabiki
harimwo benshi babayeho umenga n'abarorerezi canke
bila kujua wanachokishabikia ni kitu gani.
ariko batazi ngo ico bashigikira ni giki.
Hawa waliyemsulubisha Yesu
Abamubamvye Yesu
au hawa waliyemfanyia vibaya
canke abamwiyumviye nabi
ni wale ambao alikuja kuvuruga faida zao,
ni barya yaje kumera nk'uhindura uwonona inyungu zabo.
uono ni nyungu zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ambayo niko nakwambia,
Iki niko ndakubwira,
ukisoma kitabu cha Yohana
iyo usomye igitabo cya Yohana
sura yake ya 11
igice cya 11
na mstari wake wa 48,
umurongo wa 48,
aliyeona haraka haraka anaweza kusoma.
uwahabonye yihuta ashobora gusoma.
Yohana 11 mstari wa 48.
Yohana 11 ku mirongo 48.
Nani aliyeona haraka haraka asome?
Ninde yahabonye anyarutsa kugira ngo asome?
Bado hakuna mtu ambaye aliona.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Yohana Mtakatifu 12 shairi la 11:48 kunasema, tukimwacha hivi watu wote watamwamini na Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu.
11.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ndugu, huyu jamaa tukimwacha hivi,
Ati uyu muntu ntitwamureka uko aje.
maana yake sasa kilichokuwa kimetokea ni kitu gani?
Mbega icyari cyabaye ni iki?
Yesu aliponya watu.
Yesu yakijije abantu.
Hivi kweli ukiwa na mtu ni mlemavu,
By'ukuri igihe ufise umuntu amugaye,
hivi ukiwa na mtu ni kipofu,
cyangwa ufise umuntu atabona,
hivi ukiwa na mtu mwenye shida, huyu mtu aje amsaidie mtu wake,
umuntu afise ibibazo, kandi uwo muntu akaza agaca gufasha umuntu wawe, mbega uzonezerwa cyangwa ntuzonezerwa?
utafurahi au utafurahi? Utafurahi.
Uzonezerwa.
Lakini kama kulikuwa na mtu ambaye alisababisha awe hivyo,
Ariko nimba hariho umuntu yatumye ari wa ameruko,
labda kama ni mchawi aliyekuwa amemloga,
cyangwa nimba ari umurozi yoba yaramuroze, mbega azonezerwa?
atafurahi? Atafurahi?
Azonezerwa?
Mimi niliwahi kuja na mgonjwa mmoja,
Jewe nigeze kuza mfise umurwayi umwe,
nilikuja naye ndani ya treni
nazananye nawe mw'itreni
tukiwa tunatoka Dar es Salaam, anakuja Kigoma, anakuja kutibiwa.
tuvuye i Dar es Salaam, aje i Kigoma, aje kuvugwa.
Alikuwa anasema hivi, waganga wote wa pale nyumbani waliyejaribu kumsaidia,
Yavuga ati abaganga bose bimuhira bagerageje kumfasha,
usiku walijiwa na mtu anayewaambia kwamba asubutu mtu amponye aone.
mw'ijoro haza umuntu akababwira ngo uyu muntu mu gatondo agakira muratubona.
Sasa wote walimwambia kwamba sisi kwa kweli vitisho ambavyo tunavyo hapa hatuwezi kukusaidia.
Uwo muntu aravuga ngo bivanye n'iterabwoba tugirirwa aha hantu ntidushobora kugukiza.
Sasa alikuwa anakuja Kigoma kutafuta msaada.
Kubw'ivyo ashafata umwanya wo kuza Kigoma kugira ngo arondere ubufasha.
Ninachokisema unielewe.
Nkurikirane ico ndiko ndavuga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu nilikuta hata wakati Yesu anasulubishwa,
Kubera ko nasanze ko n'igihe Yesu yakubambwa,
nafikiri tayari tumeshaambiwa kwamba leo tuna kumbukumbu, tunakumbuka si Pasaka jamani.
Ndibaza yuko umwe ari we wese yamaze kumenya yuko umunsi twibuka izuka ryiwe.
Na Pasaka tunazo tatu.
Kandi ipasaka dufise zitatu.
Mniwe radhi kidogo, labda niingie hapa alafu nirudi kwenye somo langu.
Reka ndabasabe ninjire gatoya muri Bibiliya nsubire gusoma.
Tuna Pasaka iliyotokea wakati wa Adamu na Hawa,
Hariho ipasika yabaye igihe cya Adamu na Eva.
kwa sababu Mungu alisema mtakufa,
Imana yababwiye ngo muzopfa, ariko ntibapfuye.
lakini hawakufa. Kilichokufa ni mnyama aliyechinjwa, damu ikamwagika,
Ariko icyapfuye ni igikoko
wakakombolewa kifo kwa muda ule.
cyavishijwe amaraso kugira ngo bashobore gutabarwa kurya mwanya.
Wakati wa Waisraeli wanaondoka utumwani, waliambiwa wachinje wanakondoo, kila familia,
Igihe cy'Abisirayeli bavuye mu buja, babwiwe gukera intama kila muryango kugira ngo bibe incungu yabo.
kila familia, ili uwe ukombozi wao. Ni hiyo sasa ni ya pili.
Iyo ni iya kabiri.
Hii tulionayo ambayo ni ya sisi ni ya huyu ambaye niko namzungumzia hapa.
Iya gatatu ni dufise uyu munsi turiko turavuga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ambayo Manyanga alikataa kukombolewa.
Igihe amana ya
Manyanga alikataa kukombolewa Bwana.
Manyanga yanse gucungurwa.
Kuchungwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyu Yesu
Uyu Yesu
alichokuwa sasa anakifanya kilikuwa kizuri, lakini kwa watu wengine kilikuwa kibaya.
icyo yariko arakora cyari ikintu cyiza, ariko ku bantu bamwe cyari ikintu kibi.
Sasa wengine hawakufahamu wala hawakuelewa.
Bamwe ntibatawe kandi ntibashoboye kumenya ibyo ari byo.
Na ndiyo maana wakati
Nico gituma igihe gishitse,
Yesu alipofikishwa mahakamani, sijui wapi na wapi, ili ifikie hatua sasa ya kuweza kusulubishwa,
igihe Yesu yashigwa mu bucamanza kugira ngo ashobore gushika igihe cyo kubambwa, igihe ubirondeye
ukitafuta hakuna chochote ambacho unakuta kwamba kuna kibaya alichokifanya.
uza gusanga ata kintu na kimwe cyamutsinze, ata kintu kibi yakoze.
Lakini walijaribu kuundaunda,
Ariko bagerageje kubifunda cyangwa kuzana iby'ububeshyi,
waliendelea kutafuta tafuta
bagerageje kurondera
vitu ambavyo havina msingi, havina maana.
ibintu bitagira ifatiro.
Lakini pamoja na hayo,
Ariko hamwe n'ivyo,
Ilifikia hadi akasulubishwa.
Hashitse igihe arabambwa.
Kitu kimoja ambacho sikipendi
Ikintu ntakunda
na ndani ya watu wengi kimejaa
kandi abantu benshi kiri muri bo
ni kumchukia mtu bila sababu.
Ni gukwanka umuntu ata nyanduruko.
Unamchukia mtu kwa ajili ya mtu mwingine.
Ukanka umuntu kubera uwundi muntu.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Imana itubabare cyane.
Yesu alichukiwa kwa sababu ya watu fulani ambao walimchukia, alafu ile chuki yao wakaipandikiza ndani ya watu.
Yesu yanswe kubera abantu bamwe bamwanse nyuma abandi bakamwanka kubw'abo bantu.
Ina maana hawa watu wengine waliletwa kumchukia Yesu bila kujua sababu.
Hariho abandi urumva kubera babitewemo baje kwanga Yesu batazi intumbero bamwanse.
Kwa sababu hata kipindi kile ukisoma hivi, unajua sitakuwa na wakati wa kuweza kusoma.
Sinza kubona umwanya mwiza wo gusoma
kwa sababu hata muda naona yawezekana ukawa sasa utanipita, sitakuwa na hiyo nafasi.
Birashoboka yuko umwanya uza kundengana.
Lakini yawezekana nikataja mwenyewe utakisomea.
Ariko ndaza kugerageza kuvuga nawe uzisomera.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ina maana Yesu alichukiwa kwa sababu ya watu ambao walimchukia.
Yesu yaranswe kubera abantu bamwanse.
Sasa hii chuki wakaipandikiza ndani ya watu.
Kandi ubwo rwanko baca barushira mu bandi bantu.
Na watu ambao huwaga wanakuwa na chuki bila kutumia akili yao.
Kandi hakaba hariho abandi bantu bagira urwanko badakoresha ubwenge bwabo.
Wanatumia akili za watu wengine bila hata kuhoji.
Ni ukuvuga ngo bagakoresha ubwenge bw'abandi bantu atari kubaza.
Unajua wakati Yesu, Pilato anasema kwamba jamani, mnasemaje juu ya Baraba na Yesu? Nimwache nani?
Igihe Pilato yavuga ngo hagati ya Baraba na Yesu ndekure nde?
Baraba alikuwa ni mwizi.
Baraba yari umusuma.
Baraba alikuwa ni mbakaji.
Baraba yari umuntu w'umusambanyi cyangwa
Alikuwa ni mtu mbaya, mchafu.
Ni ukuvuga ngo yakora ibibi byose.
Lakini pamoja na uchafu wake,
Ariko hamwe n'ibyo bibi byose, igihe usomye
ukisoma utakuta maandiko yanasema
uza gusanga ibyanditswe bivuga
walienda kuambia watu,
bagiye kubwira abantu,
nyinyi wote mseme wamwache Baraba,
ati mwese muvuge muti bamurekure Baraba,
lakini Yesu huyo asulubiwe.
Ariko Yesu abambwe.
Na ndio maana Pilato aliuliza swali,
Nico gituma Pilato yamubajije ikibazo, ati uyu Yesu
huyu Yesu unayesema nimsulubishe, nimsulubishe kwa nini?
uvuga ngo ndamubambe, Ndamubambe yakoze iki?
Anakosa gani?
Yakoze iki ikosa ryahe?
Aliwafanyia kibaya kipi?
Yabakoreye ikibi cyahe?
Lakini wote wanasema asulubiwe.
Ariko bose baravuga ngo nabambwe.
Hata kama ungemuuliza mtu mmoja mmoja,
Ariko naho bari kubaza umuntu umwe umwe,
wewe unaposema Yesu asulubiwe, alikufanyia nini?
mbewe kuvuga ngo Yesu abambwe, Yagukoreye iki?
Watu walikuwa wanasema kwamba, na wengine wanasema asulubiwe.
Ati benshi bavuga ati n'abandi bavuga ngo nabambwe.
Ndivyo walikuwa wanasema, niko bavuga.
Niko bavuga ati
Watu wanasema asulubiwe.
Abandi bose bavuga nti nabambwe.
Sasa na mimi nasema asulubiwe.
Nanjye ndavuga ati nabambwe.
Sasa wewe asulubiwe kwa nini?
Abambwe kubera iki?
Alifanya nini?
Yakoze iki?
Ina maana na wewe unasema asulubiwe bila sababu.
Ni ukuvuga ngo wewe uvuga ngo abambwe utazi igituma.
Ndio maana walio wengi mna chuki kama nilivyosema.
Nico gituma benshi mugira inzigo canke mwangana.
Unamchukia mtu kwa sababu ya mtu fulani.
Ukanga umuntu kubw'umundi muntu.
Wewe hujajua fulani ananichukia kwa nini?
Wewe ntuzi igituma naka yanyanse kubera iki.
Wewe hujajua fulani anamchukia fulani kwa nini?
Wewe ntuzi fulani naka yanse na kanaka.
Lakini chuki yake anapandikiza ndani yako.
Ariko urwanko rwiwe Akaca rugushiramwo.
Unakubali.
Kandi ugaca wemera.
Unatembea na hiyo chuki.
Ugaca ubana ukajana
Mtu unamuona unapinda midomo.
Ukabona umuntu ugasanga wamaze kunyuguza umunwa.
Mtu unamuona yani unakunja X ndani ya uso wako.
Ugasanga wamaze gukunza.
Lakini mtu kama angekuuliza,
Ariko umuntu akubajije,
fulani, kwa nini unamchukia?
Ukamubaza ati mbega naka umwankira iki?
Unasema mimi namchukia tu.
Ati je numva ndamwanse gusa.
Mara nyingi waga nasema una mapepo uombewe.
Ni ukuvuga ngo aho bavuga yuko ufise impwemu ukwiye gusengerwa.
Mungu akusaidie sana.
Imana igufashe cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hata Biblia inakataa kumchukia mtu bila sababu.
Na Bibiliya iravyanka Kwanga umuntu ata nyanduruko.
Sasa Yesu, ngoja niwape mfano mdogo.
Yesu, Reka ndabahe akarorero gatoya.
Kuna mtu mmoja alifiwa na mtu.
Hari umuntu umwe Yishe, ni ukuvuga ngo Yabuze umuntu.
Yabuze umuntu. Huyo mtu alikufa akiwa yuko mbali,
Uwo muntu yapfuye ari kure.
Hakuwa nyumbani.
Ntabwo yari hafi yiwe.
Sasa akahangaika, alikuwa sio, hayuko karibu na familia yake,
Yari hafi y'umuryango wiwe,
ili wamsaidie kumzika huyu mtu.
kugira ngo bashobore kumuhamba.
Sasa akakadhabika sana,
Ni ukubw'ivyo arababara cyane,
akahangaika sana.
Ni ukuvuga ngo aragira ibibazo byinshi.
Na wewe fikiria ufiwe na mtu
We yumvire uri ahantu ukabura umuntu, kandi ntuba ufise umuryango hafi, mbega bigenda gute?
pia hauna familia, inakuwaje? Yaani inauma kweli, inauma.
Ni ukuvuga ngo birababaje.
Sasa wakati wa yale mahangaiko yake
Muri kiriya gihe cyo guta umutwe,
akaonekana kijana mmoja,
haboneka umuntu umwe,
akamuuliza, kwa nini mbona hauna amani?
aramubaza ati: "Kubera ko udafise amahoro?"
Akasema, mimi hapa nimefiwa na mtu, sasa na mimi sio mtu wa hapa, sasa nitafanyaje?
Ati: "Ngaha nabuze umuntu, kandi je ntabwo ndi uwa hano, Je nkora iki?"
Huyu jamaa akamwambia, ngoja nikusaidie,
Ari uwo muntu aramubwira ngo: "Reka ndagufashe, reka ndakwereke.
ngoja nikuonyeshe cha kufanya. Una hela ngapi hapa?
Ufise amahera ngahe ngaha?"
Akasema na kiasi kidogo.
Ati: "Ndafise makeya."
Akampa kile kiasi.
Aca amuhereza ya mahera.
Huyu kijana akaingia mjini,
Uyo musore aca yinjira mu gisagara,
akaleta vijana wengine watatu,
aca azana iyindi misore itatu,
wakaleta jeneza,
baca bazana isandugu,
wakaweka maiti.
baca bashiramo umurambo.
Basi kila mmoja akashika, wakaondoka mjini.
Hanyuma uwo ari we wese arafata, hanyuma baca baca mu gisagara baragenda.
Unajua kuna watu kama ambavyo niko na kueleza, unielewe ninachokwambia.
Urazi yuko hariho abantu, Nk'uko harimo abantu babigenza bimeze, mwumvire icyo ndakubwira.
Sasa kuna watu wengine kilio kikipatikana basi wali umepatikana,
Umenye yuko harimo abantu iyo babonye hariho ikigandaro bamenya ati umuceri urabonetse, kubera ni mu muji, mu gisagara, Ni mu gisagara.
hususan mjini, hasa mu gisagara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Labda mtu alikuwa hajui atakula wapi,
Hari abantu usanga atazi ngo aza kurya gute,
lakini kwenye msiba tayari chakula kimepatikana.
ariko iyo habonetse ikiriyo ni ukuvuga ngo biba bishobotse.
Na sasa hivi kuna wengine kazi ni kulia, anamulilia mtu asiyemjua kwa ajili ya pesa.
Kandi harimo abandi bafise akazi ko kurira kandi uwo muntu batamuzi.
Dunia imefika pabaya.
Ni ukuvuga ngo isi igeze ahantu habi.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa huyu ndugu
Uyu mugenzi
wakamwambia twende sasa.
baramubwira ati: "Reka rero tugende."
Sasa watu wanakuja wanapokea.
Abantu bakaza bamwakira.
Mtu anapokea hajauliza aliyefiwa ni nani.
Akakira atabaje wapfishije ninde.
Hajauliza huyu marehemu ilikuwa kwaje hadi afe.
Avuga ati: "Mbega uyu muntu yapfuye?"
Yeye tu ni kushika maiti tu.
Wewe ashika afata no kuvuga ngo ikiziga.
Sasa watu jinsi walivyokuwa wanaongezeka,
Uko abantu bagenda biyongera,
hawa wenye maiti
aba bantu b'ikiziga, bene ikiziga, baca bamera nk'abavuyeho.
wote wakapotea. Sio ngo bakamera bose baragiye.
Ni ukuvuga ngo bose baragiye, bose bakaenda.
Uyu nyene umuvyimba avuga ati taha genda.
Wakasema huyu mwenye maiti akaenda,
Nyene maiti, bene maiti babonetse.
wenye maiti wameonekana.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wote wakaondoka.
Bose baragenda.
Sasa unajua
Uzi urazi none bamaze gushika mu mayira abiri,
walipofika mapanda njia, wakaanza kuuliza,
babanza kubaza:
jamani, maiti inaenda wapi?
"Yemwe, mbega uyu duca hehe?
Tunaenda kushoto,
Mbega duca ibubafu?
tunaenda kulia, tunateremka.
Genda mu buryo, Turabandanya."
Niwaulize swali, nani mwenye jibu?
Ndababaza ikibazo. Ninde yafise icyo ashobora kwishura?
Nta n'umwe.
Nani mwenye jibu?
Ninde afise inyishu?
Watu hawajui maiti ilitoka wapi,
Abantu ntibazi ngo uwo murambo wavuye hehe, Ntibazi uwapfishije.
hawajui nani aliyefiwa. Ndugu zangu, nataka niwaambie,
Inshuti zanjye, ngomba ndababarire,
muwe mnahoji,
mube mubaza.
Si unatumbukia ndani ya kitu,
Ntubugwa mu kintu,
hujui kinakwenda wapi, kinatoka wapi.
ntuzi iyo kija n'iyo kiva.
Tumia akili yako na wewe, uliza kwanza,
Koresha ubwenge bwawe nawe, baza imbere ya byose, Ninde yapfishije?
nani aliyefiwa? Huyu aliyekufa ni nani?
Mbega uwapfuye we ninde?
Ili ujue unakokwenda kwenye kilio, unakwenda kwenye kilio cha nani?
Iyo uriko uragenda aho bapfishije ugenda ninde yapfishije?
Bwana Yesu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Sasa ndani ya haya mapanda njia,
Kandi muri ayo mayira abiri, ikintu cyabajemo,
kilichowajia waliowasikia wanazozana,
abantu bamaze kubumva baharira, baciye bahamagara polisi, ati: "Yemwe, nimunyaruke hano,
waliita polisi. Jamani, wahi hapa, kuna watu wana maiti,
hari abantu bafise umurambo, Mushobore kubabaza iyo bamukuye.
Wahoji wameitoa wapi? Sasa polisi wakafika.
Hanyuma polisi irashika.
Jamani, hii maiti mumeitoa wapi?
Bavuga ati: "Mbega umurambo muwukuye he?"
Nani aliyejibu?
Mbega ninde yishuye?
Sasa niwaulize swali.
Nje ndababaza ikibazo.
Hawa watu kama walienda jela,
Nimba aba bantu baragiye mu gasho,
juu yao wakashutumiwa kwamba waliua.
Hanyuma bakagirizwa yuko bishe,
Hivi haya machozi unayasikiaje?
Mbega mwumva ayo marira ameze gute, aremereye gute?
Hivi hiki kilio, ndugu yangu, kama ni wewe umo ndani humo, hivi si unaweza kujiuliza, hivi nilifanya fanyaje?
Ari wewe uhari, wumva wo kwicuza kungana gute? Ayo marira yoba angana gute urira?
Kilichokuponza ulienda kusaidia.
Ni ukuvuga ngo icyakwishe,
Sijui uliendaendaje, kama nilivyosema, sijui uliendaendaje.
Icyakwishe ntuzi ukuntu wagiye.
Unajua kila mtu anaenda kwa jinsi anavyojua, kama nilivyosema.
Ugasanga umuntu agiye kubera abwiwe.
Kama ulienda kwa sababu ya njaa, kilio kimepatikana, utakula, sijui.
Sinzi yuko wagiye kubera inzara kugira ngo kizoboneka nawe kurye, sinzi.
Kama ni huruma iliyokupeleka kuchukua maiti, sijui inatoka wapi, mimi sielewi.
Nimba ari ikigongwe cyagufashe kugira ngo ugende gufasha abafise umurambo, sinzi.
Bwana Yesu atusaidie.
Imana idufashe cyane.
Sasa kitu ambacho nataka nikiseme,
Ikintu nshaka kuvuga,
acha kuwa ndani ya makundi ambayo hujui haya makundi yana nini.
Reka kuba mu migwi utazi ngo iyo migwi ifise iki.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Acha hiyo tabia,
Mureke iyo ngeso,
kwa sababu ukiwa na hiyo tabia utaumia bila kufahamu, bila kujua.
Kuko niwajya mw'ico kintu uzo ni ukuvuga ngo
Ndio maana nimekwambia kwamba hata fulana kwambia fikiri, kwa mfano kama mimi hivi, kwa watu ambao walikuwa hawajaniona, nkaja abantu batari bambone ngaha muri uru rusengero.
Hari abantu batari bwambone.
Sasa wewe mwenyewe unanitazama nilivyo
Wewe urashobora kumbona uko ndi Isura yanjye.
na sura yangu, labda unaona mimi ni mweusi hivi, sawa, alafu ndani yako unasema kwa nguja mugabo ngo Jesi namukunze.
Ugaca wishiramo muri
Uombewe, una shida, Una mapepo.
Mpenda. Ujue umenye yuko ufise impwemu mbi.
Sina deni na wewe, unanichukia kwa nini?
Mbega ko ata kibazo ufitanye nawe, unyankira iki?
Eh? Huyu mwingine unamchukia kwa nini?
Mbega uwo wundi wawe umwankira iki?
Watu wengine wanadiriki hata ndani ya kanisa kuogopa kukaa na watu wengine. Anaangalia anasema, anahama anakaa kule. Ah,
Abandi nabo banga no kwicara n'abandi, basanga yavuye.
Aisee, kweli. Si wewe uwe mpagani tu basi natosha tu.
Ibyo ni ubupagani.
Humu ndani ya kanisa unaingia na chuki yako hiyo. Unakwenda wapi?
Wuzuye urwango, mbega
Unafanya nini?
Mbega uri gukora iki?
Huyu mwanaume anayekuja yeye anaangalia mioyo yetu iko wazi mbele yake.
Uyu mugabo azoza arabe imitima yacu ukuntu yifashe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtaniwia radhi, unajua mara nyingi watu wengine wana injili za watu zinatofautiana.
Mumbabarire, murazi yuko ubutumwa bw'abantu
Na huwaga injili naiogopa kwa sababu injili ni nyundo.
Kandi Mumenye yuko ijambo ry'Imana
Injili ni upanga. Injili ni operation.
Ni ukuvuga ngo irabaga.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Wangapi waliokwenda operation? Wangapi?
Ni bande bamaze kuja kubagwa?
Eh?
Bamaze kuja ku mbugita?
Uliposikia mganga na tikisa tikisa mikasi na nini, ulisema haleluya.
Iyo umaze
Ah, uliimba wimbo wa kuabudu.
Mbega umaze kuba bafashe intambi, waciye uririmba?
Au ulisema ubwanje uraheze ngaha nakufa?
Cyangwa wavuze ati
Basi ndivyo neno lilivyo.
Ivyo niko n'ijambo rimeze.
Neno linanyosha.
Niko ijambo riratumbereza.
Neno ni greda.
Rishira ku murongo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno kama umejenga nyumba vibaya, neno linabomoa.
Ni ukuvuga ngo rirubaka, kandi niba wubatse inzu nabi rirasambura.
Kama umejenga karibu na barabara, neno likipima likikuta maneno linasambua.
Nimba wubatse impande y'ibarabara, riciyeho rirasambura.
Neno haliangalii hao wachungaji na masuti yao.
Ngo ntiriraba ngo abakozi n'amasuti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mwanaume atakapokuja hataangalia masuti,
Uwo mugabo niyaza ntazoraba inyambaro, azoraba ibikorwa byawe,
ataangalia matendo yetu, ataangalia watu tuliwafundisha ukweli wa namna gani,
abantu twabigishije urukundo gute,
ukweli wa namna gani, ukuri kumeze gute.
Ukuri kumeze gute.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Basi ni haya maneno ya Mungu.
Kubw'ivyo ni haya majambo y'Imana.
Basi niombe mnisomee kitabu cha Marko
Reka sabe munsomere igitabo ca Mariko
sura yake ya 15 mstari wa 6. Niangalizie panasemaje pale. Asante ndugu. Ehe.
Ya, niangalie panasemaje. Hapa muda. Nimeambiwa hapa saa 8 ndio mnamaliza ibada sasa.
Numvise ko saa 8 ariho muheza ibada kubw'ivyo.
Unajua Marekani tunapenda overtime za pesa, lakini overtime za neno la Mungu hatutaki.
Tusome kwa jina la Yesu. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Praitorio, yaani nyumba ya uliwali, wakakusanya pamoja kikosi kizima. Amen.
Umemaliza?
Nimemaliza. Soma tena, soma tena.
Hebu rudia tena. Ama ndabira mu Kirundi nyine hapo.
Nao askari
15 murongo wa 6. 15 mstari wa 6.
15.
Ya.
Basi wakati wa sikukuu hawafungulii wafungwa mmoja, huwafungulia mfungwa mmoja wamwombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile. 8. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea.
Sawa.
Pilato akawajibu akisema, je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi?
Ya.
Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda.
Unasikia hapo sasa?
Urahumva aho hantu?
Soma mama.
11. Lakini wakuu wa makuhani wakawataharikisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba.
Ya.
Pilato akajibu tena akawaambia, basi nimtendeje huyu mnaye mnena kuwa ni mfalme wa Wayahudi? Wakapiga kelele tena, msulubishe. Pilato akawaambia, kwani ni ubaya gani aliyoutenda?
Ya.
Wakazidi sana kupiga kelele, msulubishe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe.
Asante mamangu.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nafikiri hii tayari nilikuwa nimeshaisema kwamba watu walitumbukia ndani ya hawa makuhani hawa ambao walikuwa na chuki na Yesu.
Ndizera yuko yari namaze kubivuga aba bantu bakorokeye mu maboko y'aba abaherezi bari banga Yesu.
Sasa na wewe usije kumchukia mtu kwa sababu ya mtu mwingine, kwa sababu hujui anamchukia kwa nini.
Kandi nawe ntuzi kwanka umuntu kubw'umundi muntu, kuko ntuzi igituma amwanka.
Yawezekana ana sababu zake.
Birashoboka ko afise ibituma vyiwe.
Sasa kwa nini na wewe uingie ndani ya sababu hizo?
Kubera iki wewe woja mu ico kintu akamwanka?
Na pia neno la Mungu linaambia kwamba anayemchukia mwenzie ni muuaji.
Kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo uwanka mugenzi we ni umwicanyi.
Unajua waga tunawashutumu wengine, oh, wanaua, wanaua. Kumbe yawezekana wewe na wewe ni muuaji.
Abandi tubagiriza ngo barica barica, ariko ugiye kuraba usanga nawe wabaye umwicanyi.
Wewe unayemchukia ndugu yako, unayemchukia mwenzako, unayemchukia mtu yeyote yule bila sababu, na wewe ni muuaji
Wewe wica mugenzi, wanka mugenzi wawe, ni ukuvuga umenye ko nawe uri umwicanyi.
bila sababu zote zile.
Nawe hoba ari ikibazo na kimwe cyose.
Kama ambavyo nimesema, hata kama kungekuwa na kitu,
Nk'uko nabivuze, nuko bwoba hari ikintu,
kwa nini usitafute njia
kubera ko utorondera inzira kugira ngo iki kintu kive mu nzira, kugira ngo mubandanye neza.
ili hiki kitu kisuluhishwe, ili muendelee vizuri? Kwa sababu watu wanaochukiana wataenda motoni.
Abantu bankana bazoja mu muriro.
Sasa kwa nini wewe utengeneze mazingira ya kwenda motoni?
Kubera ko wowe wategura inzira ijana mu muriro,
Au labda huu moto tunausema sema tu hautakuwepo.
canke mwibaza ngo umuriro tuwuvuga kubera utazobaho,
Kama moto hautakuwepo, kama moto hautakuwepo,
naho umenga ntuzobaho. Nimba umuriro utazobaho, tureke kuvuga ubutumwa bwiza.
tuache kuhubiri Injili. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tuache kuhubiri Injili.
Tureke kuvuga ubutumwa bwiza.
Tunafanya kazi gani?
Turiko dukora igikorwa nyabaki.
Tunachokifanya sasa, ipo mbingu la watakatifu, la watu wanaopendana.
Ico dukora ubu, hariho ijuru ry'abera, kandi abantu bakundana,
Mtu anampenda hata yani bila sababu zozote.
kandi bagakundana ata kintu na kimwe bashingiyeko,
Unajua watu wengine wanapendana kwa sababu ya tu vitu tu.
kuko hariho abantu bakundana kubwo two bahuriyeko.
Huo upendo ni upendo wa unafiki.
Ubwo rukundo ntabwo ari urukundo rushize n'ubwo
Kwa sababu hicho kitu kikiondoka ambacho kinawafanya mpendane, mtachukiana.
kuko icyo kintu kibahuje nicyavaho muzokwankana.
Lakini kama una upendo wa kumpenda mtu bila sababu yoyote ile,
Ariko igihe ukunze umuntu ataco ushingiyeko,
huo ni upendo ambao Mungu anautaka.
kandi ubwo ni wo rukundo Imana ishaka.
Kwa sababu sisi Mungu alitupenda bila sababu yoyote ile.
Kandi Imana nawe yaradukunze ata
Tulikuwa wabaya, tulikuwa wachafu, lakini Mungu mwenzako.
Twari babi, twari ducafuye, Mbe none nawe wanka mugenzi wawe?
Kwa nini?
Kubera iki?
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Ni haya maneno ya Mungu yote mliyosikia, Mungu awabariki.
Ni iri jambo ry'Imana. Abayumvise mwese Imana ibahezagire.
Amen. Nimemaliza.
Ukore